Ugomvi wenu nyinyi wawili, baba na mama, kwa nini mkamhusishe mtoto ambaye ni malaika, hajui chochote, hajui mambo ya maugomvi yenu? Wewe umekuja kumpoteza.
Unatazama Bella TV.
Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Bella TV? Bila shaka wengi tumesikia lile tukio la yule baba ambaye amemnyonga mtoto wake kupitia kwa kutumia kamba ya viatu huku akijirekodi, na inasemekana mara ya mwisho alipiga selfie na kusema kwamba si kuongea maneno gani kwa ajili ya kuacha ujumbe kwa mama yake. Sasa niko hapa na ndugu wa kijana huyo. Sasa tutakwenda kuyafahamu mengi ambayo wengi tulikuwa tufahamu kuhusiana na tukio zima ambalo limetokea. Habari yako? Amina, unaweza ukajitambulisha kwa yule ambaye ndio kwa mara ya kwanza anakuangalia kupitia Bella TV, wewe ni nani na ukaelezea kidogo tukio hili vile lilivyotokea, una undugu gani, una uhusiano gani na huyu mtu ambaye amefanya tukio hili labda?
Okay, asante. Kwa majina yangu ninaitwa Toida Justin Magoyo. Mimi ni mwinjilisti lakini ni mwimbaji. Kuhusu tukio la jana la huyu baba ambaye alimnyonga mtoto wake na huku akijirekodi, yule aliyefanya lile tukio kiukweli ni mdogo wangu, na nimeona Millard Ayo ameandika kwamba ana miaka 33. Hapana, miaka 33 bado yule ni mdogo wangu mbali sana. Yule almost miaka 25, 28 ni mdogo wangu, tumetoka kijiji kimoja. Kaka yake ni kaka yangu, ndo ambaye aliniozesha mimi, alinikabidhi kwa Mr. Arois Mlianga. Kwao wale ni familia. Huyu jamaa jina lake anaitwa Goodluck Mgovano, lakini jina la kinyumbani anaitwa Nade. Lakini nyinyi mnamfahamu kwa Goodluck ambalo ni jina la shuleni, lakini nyumbani anajulikana kwa jina la Nade, na ndio maana hata jana imeleta changamoto kidogo, watu wengi walikuwa wanapiga simu, Toida ni nani huyu, ni nani huyu? Naambia ni Nade. Mtu kimwambia Nade anaelewa. Huyu Nade amezaliwa kijiji cha Itengulinyi, amekuwa Itengulinyi, amesoma Itengulinyi, lakini katika kutafuta maisha alikuwa hapo Iringa mjini maeneo ya Mlandege. Alikuwa na ameoa, ana mtoto mmoja huyo wa kiume ambaye anaitwa Alvin Mgovano. Na hiyo siku ya juzi inasemekana yeye alikuwa yupo kwenye mishe zake, mke wake yupo dukani kwa sababu wana duka, yupo dukani. Kwa hivyo baba alirudi nyumbani akamchukua mtoto, alikuwa kwa jirani ambapo wanacheza, alimchukua mtoto akarudi naye nyumbani, ndipo akafanya tukio lile pale ambapo aligongelea msumari kwenye mlango, yani nyuma ya mlango pale ambapo kinakaa kitasa. Aligongelea msumari, akachukua kamba ya viatu, ndipo akamnyonga mtoto pale. Na wakati huo simu yake ikiwa ina rekodi. Alipomaliza kufanya hilo tukio, alimtoa mtoto pale kwenye ile kamba pale mlangoni, akaenda kamlaza kitandani, akajiselfia yeye pamoja na yule mtoto, na akiwa amemwekea mkono kichwani, akajiselfia na akaandika ujumbe kwenye ile simu yake ya kwamba mimi nimefanya hili tukio kwa sababu ya ugomvi wa mimi na mke wangu ambao ulitokea tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka huu. Na ndio maana nimeamua kufanya hivi kwa sababu na mimi nakwenda kujiua. Sasa nimeona ni heri nife mimi na mwanangu kuliko nikimwacha mwanangu, mwanangu atapata tabu. Kwa hiyo ni bora nife mimi pamoja na mtoto wangu. Na mimi ninaenda kufa, na nikifa atakapozikwa mtoto wangu ndipo nitazikwa na mimi, ambapo ni kijijini Itengulinyi, yani alikozaliwa yeye ni kijijini Itengulinyi. Akaacha ule ujumbe, akaacha simu, akaondoka. Na wakati huo anafanya hilo tukio pale nyumbani, sio kwamba wamepanga wao tu, kuna wapangaji wengi. Kuna mpangaji mmoja wapo ambaye alikuwa nje anaosha vyombo, haelewi nini kimetokea ndani. Na anatoka yule kaka huyo Good anaondoka zake, yule mpangaji haelewi chochote ambacho kimetokea ndani. Kwa hiyo mama wa mtoto anarudi kutoka kwenye mishe zake, amepitia kuchukua mtoto, akaambiwa mbona mtoto amechukuliwa na baba yake mchana. Okay, sawa.
Amechukua shule
Hapo ambapo wanacheza. Okay, sawa. Anarudi nyumbani, anafungua mlango, ndo anakutana na tukio hilo hapo, mtoto kalala kitandani, lakini yeye alihisi kana kwamba baba amempa sumu, mtoto amezimia. Kwa akatoka nje anapiga kelele kwamba jamani, mtoto wangu kapewa sumu na baba yake. Majirani wakamchukua mtoto wakamkaba wampe maziwa, anashangaa maziwa hayaendi, yanamwagika tu. Wakaamua kumpeleka hospitali. Kumpeleka hospitali, daktari anawaambia huyu mtoto ameshafariki. Na inaonekana mtoto amenyongwa kwa sababu kulikuwa kuna vidole na kucha shingoni.
Lakini pia macho yake yalikuwa yamevimba. Basi wakaleta hizo taarifa kwamba mtoto kashakufa. Kwa hiyo mpaka sasa bado tunamtafuta huyo Nade, hatujui yuko wapi. Je, kashajiua kama alivyosema? Hatuelewi. Huo ugomvi anaosema ugomvi wa yeye na mke wake wa tarehe 6 mwezi wa 10 ni ugomvi gani ambao unapelekea mpaka akamnyonge mtoto? Sisi hatuelewi ni ugomvi wa namna gani. Na yeye aliandika kwamba atakapozikwa mtoto akazikwe na yeye, lakini bado familia upande wa mwanamke jana wamekataa kabisa kuchukua ule mwili kwenda kuzika kijijini Itengulini, kwa sababu wanadai kwamba kuua mmeua ninyi, inakuwaje muombe mwili na kwenda kuzika kwenu? Kwao imetokea sintofahamu, mwili wameuchukua ndugu upande wa mwanamke kwamba leo hii Jumapili ya leo hii wanazika huko. Kuna kijiji kinaitwa Mawelewele ndio walipoenda kuzika, watazika leo. Kwa hivyo ndio hivyo, bado bado anatafutwa. Yaani wakishazika sasa wanarudi kuendelea kumtafuta huyu Nade tujue yuko wapi na je kashajiua au la.
Okay, umesema kwamba walikuwa na ugomvi kati ya mume anasema kwamba tulikuwa na ugomvi kati ya mwana yeye na mke wake. Labda ugomvi huo ulikuwa ni wana ugomvi ndani ya nyumba wakiishi pamoja ama kuna utengano ulifanyika hapo katikati?
Wanaishi wote pamoja. Huwa wanaishi pamoja. Kwa hiyo yule ina maana alikuwa na kisilani, ina maana huo ugomvi umetokea tarehe 6, kumbe yeye bado alikuwa anatembea na hicho kitu kiko ndani, anatembea nacho hivyo, lakini hawakutengana, wako pamoja.
I see. Kwa mpaka sasa hivi mkiwa kama ndugu jamaa, marafiki, familia, taratibu gani ambazo zinaendelea huko nyumbani?
Utaratibu unaoendelea ndio hivyo, tunasubiri mtoto ahifadhiwe. Baada ya hivyo kuzika mtoto ambao ni leo atazikwa yule mtoto. Baada ya kuzikwa ataendelea kutafutwa baba, tujue baba yuko wapi. Na je, yuko hai au kashajiua kama alivyosema yeye anaenda kujiua pia.
Na mtoto okay, na mtoto alikuwa bado anasoma
Mtoto bado, kwa sababu ndo kwanza na miaka 4.
na alikuwa ni mtoto wa pekee ama kuna watoto wengine?
Yeye huyu kijana huyu Nade ana watoto wawili ambao alizaa na mwanamke mwingine kabla ya huyu. Alizaa na mwanamke mwingine ambao yuko nyumbani. Hao watoto wapo kijijini kwetu Itengulini, wanaishi na bibi yao ambao ni mama na huyu kijana Mudra. Huyu dada alikuwa amezaa naye mtoto huyo mmoja ambaye ni Alba.
Okay, kwa uchache unaweza ukamwelezea huyu kijana akiwa ni mtu ambaye unamfahamu, ni mtu wa namna gani kabla ya tukio hili labda?
Yani kwanza tunashindwa kuelewa. Mimi jana juzi wakati napata hizo taarifa nimeshikwa na kigugumizi, alafu nikashindwa kuelewa kwa sababu ni kijana ambaye ni mpole sana. Ni mpole. Kwanza hata diwani jana anahojiwa, diwani amedai kwamba anashindwa kuelewa huyu kijana amepatwa na nini mpaka kuja kumuua mtoto. Ni kijana mpole kwa sababu huyo diwani sehemu ambayo anapita pita ndiko huyo kijana anafanya kazi zake. Amesema sikuwahi kufikiria kwamba huyo kijana anaweza kufanya hili tukio kwa sababu ni kijana mpole mpole mno toka mdogo, ni kijana mpole kuliko kawaida. Nimeshindwa kuelewa hata mimi alipatwa na pepo gani mpaka kuja kumuua mtoto. Anadai kwamba katika ujumbe wake amesema kwamba ameona akimwacha mtoto atapata tabu. Nashindwa kuelewa kwamba aliona yeye ndo Mungu, kwamba mimi Mungu nikifa mtoto wangu atafanyaje, ataishije? Ugomvi wa wazazi, kwa nini umuingize mtoto? Yeye anahusika na nini? Malaika wa Mungu maskini waelewi chochote. Yaani kila mtu anajaribu kufikiria hiki tukio alilolifanya ndugu yetu, kiukweli tunashindwa kuelewa ni pepo gani lilimpa. Tunashindwa kuelewa.
I say, chochote kile ambacho ungetamani kuelezea, chochote kile ambacho ulikuwa unatamani kuongea kwa ajili ya hata yule ambaye anatusikiliza aweze kupata, yani ama ushauri, wosia ama neno gani ambalo ungetamani kuongea?
Yaani ushauri wangu mimi kwa wanandoa wote ambao wapo kwenye ndoa, ambao mpo kwenye mahusiano, una ugomvi wewe na mume wako, una ugomvi wewe na mke wako, tafadhali usichukue hatua ya kuja kumdhuru mtoto eti kwa sababu ya hasira zako wewe kwa mume wako au hasira zako wewe kwa mke wako. Wewe mna hasira zenu, kila mtu achukue 50 zake, tuachane tu basi, kila mtu akaishi maisha yake, kwa sababu tumekutana wote ni watu wazima. Kwa nini uje umdhuru mtoto? Yule ni malaika, hajui chochote. Hatujui, yamkini angekuwa ni rais wetu wa baadaye, yamkini angekuwa ni waziri wetu wa baadaye, yamkini angekuwa ni askofu wetu wa baadaye, angekuwa ni mchungaji mkubwa wa baadaye, mtumishi wa Mungu wa baadaye. Amekuja amemuua, bado mtoto mdogo, ana ndoto nyingi ambazo angetakiwa afanye, lakini kampoteza eti kwa hasira zake yeye pamoja na mke wake.
Hii binafsi I say imeniuma na imeniumiza mno. Nyinyi mna ugomvi wenu, achaneni tu, kila mtu akae na hamsini zake, maisha yaendelee.
Okay. Labda kunasema kwamba ugomvi ulipelekea yeye akafanya hicho kitendo, labda ulijaribu kupata kidogo kujua huo ugomvi labda ulikuwa unahusiana na nini ama hujajua kabisa?
Huo ugomvi mpaka sasa hatujajua, kwa sababu yeye kaandika tu tulikuwa na ugomvi ambao umetokea tarehe 6 mwezi wa 10. Hatujui ugomvi ni ugomvi gani. Na kwa sababu mwanamke tayari amepatwa na majonzi ya huyu mtoto, hamwezi mkaanza kumdodosa kwa sasa kwamba yeye kulikuwa na ugomvi gani na nini, hapana. Kwa sasa hatujui ni ugomvi gani umempelekea mpaka kuja kuua mtoto eti na yeye anaenda kujiua kwa sababu ya ugomvi wa yeye na mke wake. Tena ugomvi wenyewe toka tarehe 6 mwezi wa 10, kakaa na kinyongo mpaka leo kuja kutimiza mauaji kama hayo. Alishindwa nini basi kuwaambia watu nini wawasaidie, wawasuluhishe? Okay, una hasira sana. Ameshindwa nini kumwacha huyo mwanamke akaenda akaendelea na maisha yake? Eh? Kwani ndoa ngapi ambazo zimevunjika lakini maisha bado yanaendelea, watoto bado wanaendelea kuishi. Yeye akachukua eti hatua ya kwenda kumuua mtoto. Aisee, kiukweli imeniumiza, ni ndugu yangu lakini yani natamani, kwa sababu bado hajaonekana, hatujui yuko wapi. Natamani aonekane tu, awe hai au amekufa, atuambie hasa hasa ni nini kilichomsababisha mpaka apelekee kumuua mtoto.
Nashukuru sana.